Barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya AL-AMUDY TV, leo tukiwa tumefika hapa tarehe 1 katika hauli hii ya mzee wetu almarhum Daruweshi Rocket. Tupo na maamiri hapa, wazee wetu wa zawia zetu zote, tupo hapa tumekamilika. Tutapata historia fupi kwa uchache, na safari yetu imekuwa ni rahisi, ni ngumu, yote ni wepesi kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ametufanyia hivyo mpaka tumeweza kufika hapa. Tupo na mzee wetu hapa, kiongozi wetu, mudiri wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mzee wangu, tupo hapa, tumeweza kufika hapa. Tunataka tupe maneno machache madogo tu ya kumhusu mzee, historia yake na hii maulidi kwamba aliianzisha yeye, ambao tumekuja katika hii zikri ambao tumekuja katika zawia hii, ameianzisha muda gani na wewe ulikuwa upo vipi na mzee? Tunataka historia hiyo kiuchache tu.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Shughuli hii imeanza muda mrefu sana, na mzee historia yake kwanza, yeye alikuwa askari polisi unafahamu, na alikuwa katika sio Muislamu, na jina lake akiwa akaitwa Mikaeli, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumpa hidayah Mwenyezi Mungu ya kufahamu nini maana ya Uislamu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Mambo yote akayaacha, akaingia ndani ya Uislamu, akapigania Uislamu.
Naam.
Naona bana, kama ulivyoona hapa sema Buburu, sehemu nyingi hapa wengi wameingia Uislamu kutokana na yeye mwenendo wake na tabia zake.
Ndio.
Unajua huwezi watu kuwabadilisha kwa kutumia maneno yako tu, wanaangalia mienendo yako uko vipi, unaishi nao vipi, na yeye jinsi ambavyo walivyo watu wenyewe wakawa wanasilimu, wanaingia katika Uislamu. Lakini alikuwa ni mpenzi sana wa dhikri.
Ndio.
Mpenzi sana wa dhikri.
Naam.
Na dhikri mojawapo alikuwa akipenda mojawapo sana, murada nabijaye Ahmada, murada nabijaye Ahmada, murada nabijaye Ahmada, murada nabijaye Ahmada.
Naam. Ahmada Allah. Ahmada Allah. Ahmada.
Kwa hiyo mzee alikuwa na karama sana, alikuwa na karama sana, karama sana kupita kiasi.
Naam. Ndio.
Mimi nimeshuhudia karama zake karibuni mara 15 au 16 au 17 au 18.
Naam, sasa katika hizo karama tunaweza tutajie tatu tu.
Tatu, mojawapo mzee Rocket, mshafahamu.
Naam.
Mimi binafsi yangu nilikuwa naumwa sana sana, nilivyokuja kuniona Kigamboni.
Naam.
Kigamboni hapo nilikuwa nakaa kwa kijana wangu aitwa Wahidi Saudini pamoja na mke wake Mama Sami.
Naam.
Nikaa pale, alivyokuja hakunijua. Basi alifika alilia sana, kisha akasema basi inshallah namwachia Mungu, yeye ndiye mtengenezaji. Akafanya Fatiha akaondoka.
Naam.
Basi kauli ile alhamdulillah, alipoondoka haikuchukua muda, kila siku nikawa napata afya, napata afya, napata afya, napata afya. Ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, siku nilipo kwa mtoto wake Fatuma.
Naam.
Fatuma yeye ilikuwa akimpenda sana mtoto wake Fatuma na Chamazi.
Ndio.
Kwa hiyo tumekwenda pale, kufika tu tumekaa kitako, akasoma dua. Aliposoma dua ikanyesha mvua pale pale tu tulipo.
Allah.
Mvua pale pale tulipo.
Allah.
Mvua inanyesha pa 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 pa. Unaona bana. Mimi nikaona naona hata tabu kuchukua jukumu, manake kutoa simu, kujua nitaweka vipi. Maana jua hii sio mvua ya kawaida, ni mvua ambayo ya kheri, na kutoka nje hakuna mvua isipokuwa pale tulipokaa.
Naam.
Huyo ndo mzee Rocket. Umeshafahamu vizuri.
Naam.
Alafu jambo la tatu, alikuwa anajipendelea sana, apendelea sana watu wengine kuliko yeye mwenyewe.
Kabisa.
Maisha yake yote anaweza kuwa mfano, mathalan imekuja mtu hapa, umeshaelewa, akatoa fedha 40,000, 50,000 au 100,000, 200,000, basi tena Mungu anajua kwamba huyu kwamba wewe ichukua hii, wewe chukua hii, atagawa kama tayari pale, basi nikafate.
Naam. Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani alikuwa hana tabia ya kujipendelea yeye mwenyewe kwanza, alafu watu wenginewe.
Naam.
Alikuwa na tabia sana kuwapendelea watu wenginewe, yeye mwenyewe anakuwa ni wa mwisho.
Naam.
Allahu akbar, usalie Mtume.
Naam, na hii hapa tulotoka, watu wametoka mbali mbali, mikoa mbali mbali tofauti kukusanyika hapa Mtwara katika eneo lake hili la Mumburu kwa ajili ya hii hauli yake ambayo anaifanya siku ya leo tarehe 1.
Ndio.
Hii hauli tulikuja nyuma ilikuwa ni 40 yake.
Ndio.
Sasa hii hauli ambayo tunaifanya hivi imesidikana kwamba ilikuwa ameianzisha yeye na wanaye wanaiendeleza kama taasisi kiujumla.
Ndio.
Sasa kipindi anaianzisha hii hauli ulikuwepo naye au ulikuwepo kipindi hii hauli inaanza, au katika hii hauli ya zikri ushaifika huku ni mara ngapi mpaka sasa?
Kwenye dhikri nisha kufika ni mara nyingi kiasi.
Naam.
Ni mara nyingi kiasi.
Na yeye mwenyewe alikuwa akipenda sana mimi nifike, na nikifika alikuwa hapendelei, basi atachukua kila jukumu mpaka aweze kunipa nafasi yote inapokuwa niongee kidogo.
Naam.
Umeelewa?
Naam, sasa hapa na la ziada, watu wengine wanataka kuja, wanataka kufika, lakini wanaogopa kwamba atachelewa, labda usafiri hivi hivi. Unawashauri nini na unawasihi nini wanaotaka kuja? Na la mwisho la zaidi kuwapa nasaha watu wafike katika jambo hili jema.
Kwa kweli kiusafiri kwa eneo sehemu hii ya kusini, wallahi hauna tabu sana.
Naam.
Kuna mabasi yanakuja wakati wote, yanapigwa yako ya alfajiri, yako ya usiku.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaja ukashughulika hapo, ukitoka na hapo tayari basi asubuhi ukaondoka zako, umeshafahamu, wala hakuna uzito wa aina yote.
Basi shukrani, tumefurahi kusikia hivyo na tumepata kujua mengi, na kama ndugu yangu unahitaji kufika basi hujachelewa, muda ni sasa.
Inshallah.
Panda gari, ona huko mkoa wowote unaweza kufika hapa Mtwara Mumburu, katika viwanja vya mzee wetu almarhum Daruweshi Rocket kuswali na leki. Tupo hapa na mzee wetu Shukran Alhabib, tunashukuru na wazee wetu hapa wote wazawia tupo nao hapa.
Inshallah, barakallahu fik. Barakallahu. Barakallahu.
Alhamdulillah, mambo mazuri kabisa kwa ajili ya kumsifu mtume na kumtaja bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, sina za ziada bali kukwambia ndugu yangu mtazamaji, kama hujatufollow hujatusubscribe fanya hivyo, na channel yako pendwa ni AL-AMUDY TV, mwongozo wa dini, imani wa Islam. Sina la ziada bali kukwambia wa ala liqa. Shukrani mzee. Allah. Asalamu alaykum.